Okay, naitwa Omar, ni specialist kwenye masuala ya afya na hususan nimerotate katika masuala ya virutubisho. Leo hii na habari njema kwako wewe mwanaume, kwa sababu najua kabisa changamoto ya nguvu za kiume imekuwa kubwa na inazungumziwa kama wimbo wa taifa. Kila mmoja analalamika nguvu, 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 lakini watu hawajui kabisa msingi, hawajui kabisa nini kinachowasababisha wakakosa hiyo nguvu za kiume. Sasa nimeandaa grupu maalum kwa njia ya WhatsApp ambayo natoa mafunzo kila leo kwa ajili ya kujifunza zaidi kuhusiana na masuala ya afya. Na I hope utapata elimu nzuri, utaenjoy kuuliza maswali, kufahamu vitu mbalimbali ambavyo vitakusaidia kwa ajili ya kuhakikisha masuala ya nguvu za kiume kwako yanamaliza na unarudi katika hali yako. Kwa sababu nguvu za kiume kwa mwanaume ni ile hali ya kuwa na uwezo wa kulifanya tendo la ndoa yeye na mwenza wake kwa ukamilifu, kwa maana kwamba aweze kuwa na matamanio, uume wake uweze kusimama madhubuti na kufika kileleni kwa wakati ambao unakubalika. Hapo tunasema huyu mwanaume amekamilika na ana nguvu za kiume. Sasa ukijiona wewe matamanio hayapo, yani hisia hazipo, ukijiona wewe uume wako hausimami madhubuti, lakini pia ukijiona wewe haufiki kileleni kwa wakati ambao unakubalika, jua unaingia katika ile kundi la watu ambao wana shida za nguvu za kiume na unahitaji suluhisho, kwa sababu tatizo unapoliacha ndio linazidi kuongezeka na kuwa kubwa zaidi, na bado unaweza ukatumia gharama nyingi sana kuweza kujitibu. Sasa unapojua mapema tatizo ni nini, ni rahisi sana kuweza kulitibu na kuona namna gani kuweza kujisaidia. Sasa nipo hapa kukupa suluhisho la kudumu kabisa kupitia virutubisho, lakini kwanza join kwenye group kwa ajili ya kupata mafunzo ambayo atakujenga na kukupa uelewa kabisa namna gani unaweza kufanya. So hiyo group itakuwa tunaendesha kila siku saa 3:30. Nakuwa natoa mafunzo kwa njia ya voice au kwa njia ya video, kuhakikisha unapata elimu sahihi ya kuweza kukusaidia na kuondokana changamoto ya nguvu ya kiume. Kwa hiyo join kwenye group kwa ajili ya kuweza kupata mafunzo ataweza kusaidia.